Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video mbalimbali za Tiffah na hawa watoto kina Tiffah Taraji, kina Nillan Taiya na familia yote ya Zuchu wa wijukuu wa Khadija Kopa na walikuwa wamekwenda out kidogo kuenjoy. Yakaja akasema yani Zuchu bwana, ndani ya watoto unamtafuta na humuoni. Huyu akaja akasema pia kwamba aisee, hata mimi nimefanya kutafuta aisee ndo kumuona. Watu wanasema eti Zuchu kafanana kweli na watoto. Naona bwana Zuchu kafanana kweli na watoto kwamba bwana akiwa ndani ya watoto unamtafuta kweli kweli na haumuoni. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba my queen Zuchu anasema anasema kwamba Zuu anavyopenda watoto, anasema well done mama, kwa sababu kwamba jamani, kipenzi chetu Zuchu atatuua kwa raha huku, maana wambea wanasikia hata aibu ya kukomenti. Huyu akaja akasema kwamba water is so dirty. Huyu akaja sasa pia kwamba kindly shut up. Anasema kwamba hayo ni maji yaliyowekewa dawa. Sasa kwamba so you mean dawa ndio inabadilisha rangi ya maji. Huyu akaja akasema kwamba go back to your chemistry class. Anasema kwamba you will know the color of chlorine. Yakasema kwamba most probably it is stagnated water. Yakasema pia kwamba I think it's a color reflection from the tiles. Yakasema pia kwamba utatuua kwa raha Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba good vibe only. Kwa kwamba Zuchu is just like one of those children. Anasema she is their elder sister. Yakasema kwamba have fun guys. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema I'm very very happy for you Zuchu. You are very very cheerful. Yakasema pia kwamba the beauty is Zoo and the kids no size moja. Hapa alikuwa anaonyesha kwamba namba size moja au. Yakasema pia kwamba according to, anasema kwamba mbona maji machafu according to, akamtagi hapa. Huyu akaja akasema kwamba hayo maji yamewekewa dawa na sio machafu. Kwa sababu kwamba sijui kwa nini nachukia. Huyu akasema kwamba Zuchu session maana tumepigwa boda double double. Anasema kila tunavyoamka Zuchu tu kila sehemu. Kwa sababu kwamba Nillan na T wameona isiwe shida nduki. Huyu akaja akasema kwamba watoto wazali waekewe kama Zuchu hana roho mbaya na mtu yoyote. Anasema kwamba kapata malezi ya kupenda watu na ni mtu mkarimu sana. Anasema tunakutakia kila la heri Zuchu, Mungu akutangulie. Yakasema kwamba Tiffah kishakuwa anavaa vitop. Yakasema pia kwamba haka katoto kadogo munge kaumiza. Okay. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu loves that boy. Huyu akaja akasema pia kwamba mjukuu wake mama yake ni mtoto wa kaka yake Omar Kopa. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Zuchu and the kids holiday time, enjoy your life vipenzi vyangu. Huyu akaja akasema pia kwamba anawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akaweka ma emoji ya makopa kama yote. Watu wanaenjoy, watu wanakula bata, watu wanafurahi. So life ni ile ile. Naona bwana, maisha ni haya haya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa akaja akasema Zuchu kama kitoto. Zuchu hata akisema na miaka 20 ni mimi nakubali tu. Anasema kwamba ana mwili mzuri sana Zuchu kama mtoto vile. Akasema pia kwamba watoto wako mikono salama kabisa. Kwa hiyo akaja akasema pia kwamba baby with a pink dress, akiamua kila kitu yuko kistar. Akaja akasema pia kwamba atapungua tu, msiwe mnamsema sana mtoto wa Esma jamani.
Yakasa kwamba huyo Zuchu kama dada wa kazi vile. Yakasa kwamba Nillan na Tiffah wanatembea kama baba yao. Mtoto wa kike mwenye pinki ni wa moto na mpenda kweli kweli. Kwa sababu kwamba ni wapi hapa jamani, nice place panavutia. Yakasa kwamba watoto wa matajiri Afrika nzima. Yakasa pia kwamba hicho kigauni nimechoka kumuona nacho Taraji. Kwa sababu kwamba huyo wa mbele ni kipipa. Yakasa pia kwamba yani hapo Tiffah ni baba mtupu anavyotembea. Yakasa pia kwamba ila wabongo jamani, mtoto wa Nandy mnamsema hana afya aongezewe chakula. Huyo wa Esma eti apunguziwe chakula. Sijui mkoje yani. Kwa sababu kwamba jamani sikumjua kama ni Zuhura family. Sasa kwamba huyo wa mbele mbona kama ni bouncer wao. Huyu akaja akasema kwamba wakuache Dauta, mnamrisha nini jamani nyie ka? Huyu akaja akasema kwamba namuona Petimani yuko mbele. Huyu akasema pia kwamba na mimi naomba niwe kwenye familia yenu. Kwa sababu kwamba full love. Kwa sababu kwamba mbona hujaenda na watoto wa kaka yako? Huyu akasema kwamba kwani huwaoni? Ukitoa wajukuu wa Mama Dangote walobaki wote hapo ni familia ya Zuchu of course. Huyu akasema pia kwamba tunafanya sasa, mashallah, Tiffah anahisi baridi maizu. Huyu akasema pia kwamba hiyo familia ni kwamba ni misafara tu. Anasema baba msafara watoto kama unavyoona hapo. Kwa sababu kwamba mpunguzieni mtoto risha jamani, kanenepa sana. Huyu akasema pia kwamba Kinuthia ako mbele. Huyu akaja akasema kwamba Taraji jamani, mfanyieni diet. Kwa sababu kwamba Taraji kama anazaliwa na shishi karanga. Huyu akasema kwamba hongereni sana big family. Zuchu kama katoto, Taraji mwili wa baba. Huyu akasema pia kwamba nimependa namuona Peti hapo, maana wamejua kufanana isee. Kwa sababu kwamba Zuchu wetu mzuri, ila hawa watoto jamani wapunguzieni kula.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.